Uliuliza maswali yako mawili, alhamdulillah, kwa uwezo wa Allah tukakujibu. Leo umetuletea habari gani au umekuja kusilimu?
Sina maswali leo,
Hauna swali hata moja,
yalijibika yenye nilikuwa nayo jana.
una hakika?
Ndio,
Kwa hiyo ukaridhika.
karidhika.
Unaonaje kama uliridhika leo ujiunge na Uislamu? Hebu kina mama, mko tayari kumpokea? Hebu nione kina mama mikono juu kama mko tayari kumpokea. Allahu akbar, mashaallah. Dada, ikiwa ulijibika jana, je, uko tayari kujiunga na Uislamu?
Ndio, ndio.
Takbir! Bado takbir! Hebu nione mikono ya Waislamu. Kunja ngumi, kohoa kidogo, kauli unaniangalia eh? Kohoa kidogo, takbir! Asante sana. Rudia nyuma maneno utakayotamka dada. Sema bismi
Bismi
lahi rahman rahim, ashhadu an la ilaha illa Allah wa
Allahi Rahman Rahim. Ashhadu an la ilaha illa Allah wa
ashhadu anna Muhammad Rasulullah.
ashhadu anna Muhammad Rasulullah.
Nakiri kwa moyo na kutamka kwa ulimi bila kulazimishwa ya kwamba hapana mola
Nakiri kwa moyo na kutamka kwa ulimi bila kulazimishwa ya kwamba hapana mola
apasaye kuabudiwa kwa haki
apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa
isipokuwa Mwenyezi Mungu mmoja
Mwenyezi Mungu
ambaye hakuzaa wala hakuzaliwa, na Muhammadi ni mtume wa Mwenyezi Mungu, na Yesu ni mtume wa Mwenyezi Mungu.
ambaye hakuzaa wala hakuzaliwa, na Muhammad ni mtume wa Mwenyezi Mungu, na Yesu ni mtume wa Mwenyezi Mungu.
Yesu si Mungu
Yesu si Mungu
wala si mtoto wa Mungu, bali ni nabii wa Mungu.
wala si mtoto wa Mungu, ni mtume, ni nabii wa Mungu.
Nimekiri na kuamini.
Nimekiri na kuamini.
Takbir! Kuna wanyonge. Takbir! Kasilimu pale, alhamdulillah, dada yetu yule. Naona wanaume mnaangalia angalia tu. Dada, naomba uchukue jina moja zuri katika Uislamu. Kabla hujachukua hilo jina, naomba niwatangazie Waislamu kwamba hapa tumekuja tunafikisha ujumbe. Yule ni mtu wa pili, dada yetu yule. Juzi kasilimu kijana hapa na leo anasilimu dada, alhamdulillah. Kina mama, hizi thawabu naomba mzipapatikie sana. Allah anasema ndani ya Qur'an, la tanalu albirra hatta tunfiqu mimma tuhibbun, hamtoipata pepo nyinyi kina mama mpaka mvitoe vile mvipendavyo. Utoe jilbabu yako ile nzuri ya sikukuuni ndio unampatia mtu, sio ile umechomea mahamri mpaka imeungua huku na huku ndio unasema ana lavya ino hata.